Mjomba upo hapa.
Oa jamani,
Wacha hiyo.
picha ziendelee, picha ruksa,
Asa mbona MC unatoa namba? Alafu namba zako za bajaji.
picha ruksa. Hizi hapa nyuma ya jukwaa.
Usinisahau na mimi.
Backstage.
Huyu dadake John, na imani wote mnamjua huyu, miongoni mwa wale watu wazee wa pesa.
Yeah, we know, we know.
Alafu huyu hapa dadake na John pia ambaye wamezaliwa mama mmoja.
Wewe usitake kujua, wewe sema dada yake John.
Dadake John
Kutuelekeza ndo vizuri tuwajue jue.
Na huyu naye pia ni dada yake. Na yule kule juu naye pia
Kaka yake, kaka.
Yule pale yule anko wake.
Kaolewa?
Bado anatafuta mchumba, bado anatafuta mchumba.
Umempata, umempata. Ila kwa leo tunataka tucheze muziki hapo.
Alafu kingine ambacho nataka kuongea, mnaona hapa mbele
Natoa oda mapema.
Mzee Kikoti.
ambayo amefanya mpaka shughuli ikafanya nini? Ikatimia.
Anko, unaona mzee Kikoti?
Ikatimia. Alafu kingine mpaka mnamuona John hivi nini anapiga suti nini saa kali. Dada zake hapa ambao wamemshika mkono mpaka hapa alipofikia.
Unaenda wapi?
Kila mtu anajua kwamba hao wote ndugu zake. Kingine jambo letu linakaribia kuanza. Mliosimama mtafute viti mkae.
Jamani ambaye aje kutoka
Na mliokaa uchochoroni nafasi zipo kibao.
Sisi ndo kasimama.
Kama unataka kusimama njoo usimame huku.
Chochoroni ndo wapi tena?
Mjomba, unaenda wapi mjomba?
Kwa hiyo hapa kitu ambacho kinafuata, birthday boy hapa.
Kakimbilia ndani.
Alafu
Kashaondoka, kashaondoka.
kingine, kuna watu ambao walifika mwanzo hapo walimuona blaza yangu na blaza yake John pia alikaa akajificha huko,
Kashakimbia ndani.
kaingia ndani, atoke nje. Na mawili jamani ya kuongea.
Jamani, Junior yuko wapi?
Sasa leta uzembe mwenzako, mimi sio mzembe.
Oh. Aya,
Haya jamani, tunazungumza kidogo. Leo tumekuja
mjomba ongeza sauti.
kuserebuka na Bwana John. Basi tuserebuke vizuri, tusikanyagane. Burudani muhimu, lakini kumbuka tarehe 15. Sasa tarehe 15 isiwe kitisho kwenye maisha yako. Mtihani ni sehemu ya maisha. Umefanya darasa la 4, ulifanya darasa la 4, la 7, form 2, form 4. Kwa hiyo ni sehemu tu ya kupita kwenye maisha. Yaani usikae ushindwe kulala kwa sababu kuna mtihani. Endelea na maisha yako kama kawaida. Kama unacheza mpira cheza. Kama unacheza disco cheza. Lakini kumbuka jukumu lako mtihani.
Makofi kwake tafadhali.
Kingine nilisahau kitu kimoja. Leo muona hapa mbele, msije mkafikiria kuwapoa.
Samahani kidogo, kuna neno sikusema. Kama kitu kimoja wengine wanaweza kuuliza sasa, upumbavu sio mchezo. Maana sikusema. Hiyo sio mchezo, usielewa. 75% ya watu wa umri wenu, nakupa data ambazo ninazo, Tayari mmeshajaribu kuonja bangi.
Bwana.
75% ya vijana wa umri wenu, inaweza isiwe wewe, duniani tayari umeshaonja bangi, na 85%, sikiliza hiyo, 85 ya wasichana wa umri wenu tayari wamesha test ngono.
Ah, kabisa.
Yes. Kwa hiyo sikiliza, umetest au hujatest, inaweza ikawa wewe au mwingine. Sitisha, sikwambii uache, sitisha kwanza. Sawa sawa? Fanya kwanza hicho kinachokusubiri hapo mbele siku zijazo. Ukishakuwa nyumbani ndio utajua kama ile na faida au haina, kwa sababu mzee akikulipia ada, baba yako anajaribu kuachana na wewe kisiasa bila kulaumiana. Ukifeli maana yake unakaa pembeni, sio? Unaenda na maisha yako. Ndio hivyo wanavyofanya. Kwa hiyo chunga.
Sanamu lako nitajenga pale barabara ya Mwinyi.
Alululu.
Naomba msitishe wasichana, ila wavulana endeleeni.
Wa. Sikilizeni bwana. Yaani.